Kwake. Mambo mengi ya Singida ameyasema Mheshimiwa Jakaya, lakini nakumbuka moja. Ulikuja upepo, nyumba pale Singida zikaezuliwa. Nyumba moja ya mama mmoja anaitwa Mama Mwaka, yenyewe ilianguka kabisa. Wakati namtembeza anafika kwenye nyumba ya Mama Mwaka akalia. Alipolia na mimi nikalia. Kama mkubwa wako analia, onyesha mapenzi ni nini? Unalia. Baadaye akaja mtendaji mmoja anaitwa Swalehe Kizurui, aliwahi kuwa mwenyekiti wa Singida. Akaniambia, sasa katibu tarafa unalia, nani ataendesha haya mambo? Nyamaza mzee, endelea. Na mimi nikamuuliza, kulikoni unalia? Akaniambia, huna adabu wewe, si ndio unajifanya shehe? Kuna aya tumeambiwa, sema na mimi ni mtoto wa shehe, Shehe Musa. Katika Qur'an Mtume aliwahi kulia mbele ya mtoto wake, alikuwa amebanwa sana, sauti hazitoki, akalia. Akaulizwa, kulikoni ya Rasulullah? Akasema ni huzuni na uchungu ambao Mwenyezi Mungu ameuweka katika nyoyo zetu za binadamu. Kwa hiyo na mimi nalia kwa huzuni na uchungu wa kumwona huyu mama hana nyumba. Akamuita dereva, njoo lete bahasha. Bahasha ikaletwa kwenye, mimi nataka kuzihesabu, akasema usihesabu, mpe zote. Akaambia anza hivi, tunamsubiri mzee Kawawa. Moyo wa ukarimu, pendo. Sitaki kusema yale aliyonitendea mimi binafsi, lakini wakati tunajenga kile kiwanja cha Namfua, mimi nikaenda nikamwambia, bwana mkubwa, ukubali kiwanja hiki kiitwe kwa jina lako. Anasema sasa unataka niseme mwenyewe, nisemeni. Sasa mimi katibu tarafa unasema kwa nani? Akakataa, ana rafiki yake anaitwa Namfua, akakiita kwa jina lake. Lakini kwa sababu katibu mwenezi wa CCM yuko hapa, tumeona masoko kule Dodoma mengine yanaitwa majina ya mbunge. Soko limejengwa soko kuu pale, limepewa jina. Ziko flyover, yako madaraja yalipewa majina ya watu. Na mimi na barabara yangu inaitwa Makamba Road hapo Kidongo Chekundu. Mimi nani? Na mimi natoa barabara wakati Moses hana. Mimi nataka niombe na rais anasikia. Na mimi nataka niseme hapa hapa. Bwana mkubwa, mimi nilikutabiria ubatizo wa maji. Mwenzako marehemu nilimtabiria ubatizo wa moto. Mama nimempa ubatizo wa maji na faraja. Atufariji katika hili, likitafutwe kitu kimoja kizuri apewe kwa jina la Moses Nnauye. Katibu mwenezi peleka. Maana kama wanawake wanafarijiwa, wamachinga wanapata faraja, vijana wanasoma, shule zinajengwa. Tumekutana hapa kuzungumza juu ya mtu mkubwa anayeitwa Moses. Tunampa nini? Nchi inampa nini? Kama Makamba mnampa daraja, kwa nini Moses hapewi daraja? Ndugu Jakaya, ngoja nikukumbushe jambo moja, ndio mkubwa wetu. Wacha dakika zako 10. Rais wa Marekani Lincoln, rais wa sita, alipopewa urais alimchagua mtu mmoja anaitwa Stanton. Stanton alimpinga sana, hakumtaka awe rais, akamchagua kwa rais waziri wa ulinzi. Akaulizwa kwa nini? Akasema alinichukia mimi, lakini alimpenda Marekani. Akampa. Wakati wa mazishi yake Stanton alisimama akasema, huyu tunayemzika hapa asingerudisha moyo wake kwangu mimi, angekufa akiwa ameacha adui mkubwa duniani, lakini kwa sababu amerudisha mapenzi juu yangu, anazikwa akiwa ameacha rafiki duniani. Leo tuko hapa tunamkumbuka Moses Nnauye, tunamkumbuka mtu ambaye hana maadui duniani, amejaa marafiki, na wote mnasema hapa.
Adui. Na mimi kule Singida nilimuuliza, mimi mgomvi kidogo, nigombana na katibu tarafa mwenzangu anaitwa Monko, akataka kunifukuza, lakini baadaye akaniambia, wewe kwa nini umepigana na huyu? Kaambia amenichokoza. Akamwambia Monko toka, maana mimi huyu maamwate dada yangu Mpondee huyu na mimi Msambaa. Akaniambia, shemeji, nataka nikwambie, anayekuchokoza anakushinda, usichokozeke. Anayekuchokoza anakushinda, usichokozeke. Nikamwambia, kwani wewe kuna maadui? Akasema, unaniona mimi nina maadui? Mimi sina maadui na marafiki. Nikamwambia, unafanyaje? Akasema, nawashinda marafiki zangu kwa maadui zangu kwa kuwafanya marafiki. Hiyo ni kauli ya Moses. Kwanza anasema anayekuchokoza anakushinda, na halafu anasema anawashinda maadui zake na kuwaangamiza kwa kuwafanya marafiki. Na maneno yote hapa yaliyokuwa yanazungumzwa yanaonyesha kana kwamba Moses kwenye dunia hii hana, na humuoni wala mimi simjui. Mimi natwanga twanga tu, sikupanga mambo yangu mimi. Kwa hiyo mtu mzuri kama hii tunamfanyaje? Mheshimiwa Waziri uko hapa. Juzi nimemuona rais amekuja kutusalimu. Akija mwambie kwamba kuna mtu mkubwa mimi nataka watu mimi huko. Akija anataka ushauri mwambie kwamba kuna mtu anaitwa Moses hapa, kama wakina Makamba unawapa barabara huyu. Na wewe Mheshimiwa Jakaya unaendaenda. Peleka. Na wewe Shaka usipopeleka tunakwambia uwezo wa kuja kusema mpeni tunao. Kwani tumekufa? Huyo ndiye Moses Nnauye. Hivi ninavyosema ndivyo ilivyotokea. Watu walionishika mikono katika maisha yangu ni pamoja na yeye na mwingine yuko hapa, Mzee Mkapa, Mungu akurehemu, nenda salama. Sisi tupo, tuendelee kumwombea mwenzetu. Na washukuruni sana wote